Ndo hapa.
Ndio. Si unaona viatu vyake hivyo hapo?
Hapa mbona hamna hata dalili ya kukaa mtu hapa?
Ndio jamani, ndio hapa nilipokuja. Si mnaviona viatu hivyo?
Ah, viatu kitu gani kwa viatu gani hivi unavyoona viatu? Hivi si viatu vya chooni hivi?
Pole mdogo wangu, yani wewe ndio mtu wa mwisho duniani. Yaani kabisa kwenye kudanga umeenda kudanga, umeenda kudanga humu. Eh? Yaani kabisa wewe mwenyewe unapaona humu kulivyo. Yaani mtu anaoishi humu mwenyewe saa nyingine ndio kizomwa tu, kizomwa fulani tu hivi. Hata simuelewi, hata ningemuona kwa kweli. Da! Yaani wewe ndio bingwa wa kukopwa. Yaani unanibeba mimi kule twende, twende, twende unakuja humu. Naona kwa kujitoa sadaka.
Jamani, ajali kazini. Kwani mimi nilikwambia uje? Mimi si nilimwambia Kapolojo? Ah, mimi sikukuita.
Kaporojo wapi? Wewe huja tukusane pale, mimi sijui nimekopa, sijui nimefanya nini, sijui nani, twende tukachukua hela yetu wewe humu. Yaani umenidhalilisha hata mimi.
Ah.
Yaani mtu mwenyewe tu anavaa hizi kanda mbili. Wewe unadhani atakuga bei gani? Kanda mbili za 2000. Wewe atakuga bei gani?
Wewe kaka nawe unazingua. Wewe mbona unakupigaga mishe zako huko afu unafeli unakuja nyumbani zero?
Kwa mimi nikifeli naona nataka ufeli. Angalia ndugu yangu, hayo sio maisha. Utakuja kutumika.
Sasa siku nyingine changamka katika kazi yako. Sio unaenda kule unakopa, alafu unakuja kunichukua chukua mimi kule, unakuja kunidhalilisha dhalilisha kwenye vibanda vibovu kama hivi.
Ah, mimi sikukwambia uje.
Ndio tuelewane.
Jamani, si ameisha, tuondoke nyumbani.
Poa sister, sister ngoja. Unajua nini sasa sister? Mzigo wa hapa, yani mzigo umetoka new model, si unajua zile. Yaani kuangalia pigo zako jinsi ulivyo, afu nikiangalia mali iliyoko humo, afu nikikuangalia dakika za mwisho yani nakumaliza. Yaani mtoto unakuwa beautiful kabisa yani. Mtaa wote wanakuelewa. Na wewe simu yako la touch jinsi unalo itakuwa pambe, yani utang'aa kama nyota, yani kila mtu atakupenda wewe kwa mzigo nilokuwa nao mimi. Unajua zile? Yani maisha ya kweli yani. Unasemaje sasa nikufungulia mzigo uone au vipi?
Fungua. Una akili timamu wewe? Naongea na wewe, una akili timamu? Sango gani zinazoniuzia mimi? Yaani kunicholesha hapa, kuna nguo, kuna nguo, kuna nguo. Hizi ndio nguo za kuvaa mimi hizi? Eh? Sasa sikiliza. Usinipande kichwani, umesikia? Ah, madabada yako nenda kapelekee matela wenzio, machizi wenzio. Ndio uwagea wavae. Mimi naeka kwenye mwili gani? Eh? Yaani hapo unaniuzia nini yani? Uko sawa wewe? Eh? Katafuta matela wenzio, kawauzie. Mimi sina nazo hizo.
Da. Dogo naye kashakuwa jaa huyu. Yaani mzigo wenyewe unaonekana kabisa ni ile madabwada ni ya mizigo mioza ni kanichomesha ni alinipamba ile kazi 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 kazi. Mzee leo na mizigo kweli, dakika za mwisho ni da mizigo yenyewe kama hii inakuja kutukanika mtaani rafiki yangu. Nishaonekana mimi vyo vyangu vidogo, mimi mtu wa kazi rafiki yangu ninafanya kazi yenyewe kazi gani? Oh, alafu dakika za mwisho mimi nakuja kumalizana naye mwenyewe yule mtoto yule. Yule mtoto yule kana TV yule. Baridi hapa nyewe mtaani ngoja sio nilisikia nikaonekana chizi kwanza. Ah, ngoja niachane nao.
Dada mimi njaa inaniuma.
Wewe hapo unasema tu. Mimi mwenyewe hapo unavyoniona ndo nipo hoi, nina njaa vibaya mno. Haya, uko kwenye mambo yangu hata hakuna hata moja lilo jipya huko. Kila kitu kimekuwa ovyo ovyo. Hivyo hapa nilipo tumsubiri tu huyo kaka. Huenda labda atarudi na kitu chochote hapa, mazingira yaendelee.
Naona upo na vidada vyako unaliongoza jahazi. Hapo unaongea kama mambo ya ubuyu tu hapo. Anatoka Mwajuma, anakuja Fatuma, anakuja Halima.
Yaani mpaka kuna kucha.
Ila sasa ndugu zangu,
Mpaka jioni.
Ila leo kaka umefurahi.
yaani na furaha kwa sababu unajua nini? Leo katika pita pita zangu nimekutana na kitoto.
We.
Kile kitoto kinaonekana kama sio cha 2000 basi 90 90 mwishoni, yani kina chembe chembe 2000.
Yaani katika siku ambayo umenifurahisha kakaangu leo.
Sasa ndio anakufurahisha nini? Au hujamsikia vile anavyosema? Amepata kitu cha 2000, anataka umwazime geto. Ili kitu cha 2000 kije ndani humo.
Ila sasa kaka wewe umezingua. Kitoto cha 2000 kitakupa nini? Ungeuleta mshangazi ungekugea hela.
Unataka wazimwe geto. Umuhimu wa kupangisha chumba uko wapi? Unaona mali kupangisha chumba chako. Leo nataka wazime geto wapi? Geto la nani? Labda ada bonge hapo.
Hivi wewe ulivyopangisha geto lako leo unategemea nini? Eh? Leo ndo unaona umuhimu wa mageto kwamba uchukue mtu wako, si mshangazi, si mtoto wa 2000, si 1000, umlete humo ndani. Ulikuwa hujui kama geto muhimu. Sasa hivi hapa ndani hakuna geto. Kwanza hatukupi tu geto. Nenda kapange loji upo. Lakini mazingira ya geto hapa kwetu sisi hakuna.
Hayo niliyajua tu.
Dada eh. We kaka una shilingi ngapi?
Yaani achana huyu ana roho mbaya. Yaani huyu ndio maana unaona anajinenepea nenepea tu. Yaani nyama zote anachukua yeye tu. Kachukua nyama ya baba ya mama kajiwekea. Sio wengine tunakondeana tu. Anamfanya mpaka mtoto watu kule anenepi wala nini.
Kwa mbaya yako.
Ndio. Sasa sikizeni, nyinyi ndo wanangu sana, nyinyi ndo dada zangu sana. Nyinyi ndo ndugu zangu. Hela hapa. Vipi geto inapatikana?
Lete ile sisi tunakupa geti.
Sasa si ndo tunaongea.
Tunakugea sasa nini shida lete?
Lete huko huko. Wewe lete hiyo kwanza.
Umeona faida ya kuwa na chumba eh?
Lete kwanza.
Sisi ndio wenye geto hii.
Lete kwanza.
Oh, nitalala wapi?
Lete kwanza. Lete kwanza.
Popote nitalala, sijui leo nakuja kuomba geto.
Lete kwanza hiyo hela
Wewe
Tungekuwa sisi hatupo.
kaka.
unamuelewa.
Lete kwanza.
Eti nimpe.
Eh, lete.
We,
Geto yetu sisi tunampaje yeye?
Sasa mimi
kwenda huko.
Nipe kwanza. Hiyo hela tunakula na geto hamna kumpa.
Sasa kwa mtoto shika hii. Au unasemaje?
Eh? Kwani tunagawana?
Wewe si mtoto? Chukua hiyo.
Eti ni hapo mbona mmegawana wenyewe? Naombeni, naomba hiyo tutumia na huyu. Nipe wewe hiyo.
Dada, sasa kwani sisi amechukua geto letu sisi au?
Kwani hiyo nyumba ni yako peke yenu au hilo geto la kwenu nyinyi? Hebu nipe hiyo buku, wewe chukua hiyo 2000 mnagawana na huyo.
Ndio.
Eh, nipeni huko. Shauri yenu wenyewe.
Taishi nayo hii.
Pia hizo sketi zako zoniletea mimi sijazielewa kabisa. Yaani mwanangu michoro umenicholesha kishenzi yani. Oh, mimi sikuelewi ujue. Na sitokuelewa kabisa.
Uchawi nini babu, onyesha maelezo. Uchawi nini?
Sio uchawi nini kama hivyo, balia nini mbona sikuelewi, usiniongelee ngongingo. Alafu dakika za mwisho mimi nimechambika kishenzi kama mtoto wa kike. Nimetulia tuli kwa sababu najua hapa kabisa nikianza balaa langu pale mimi ningeenda utua. Alafu dakika za hapo mimi sizitaki. Umeniletea dharau, mimi nakwambia. Umeniletea dharau. Wewe umeondoka na TV kwanza, alafu hadi dakika hapo utakuwa na mizigo. Mimi nishakuwa sielewi kweli kweli ninavyokuambia utakuja kuharibiana ujue wewe. Utakuja kuharibiana kweli ujue. Kwanza nipe mizigo za TV kwanza. Wewe mizigo ya TV umeuza na usiniambie mimi hauna hela.
Oh, wewe usiangalie la kwangu mimi mwenyewe, ujue mwenyewe nimekupa mdude ule pale ule umeenda kukimbiza huko, hapo dakika za mwisho atakuangalia la kwangu mimi mwenyewe, toa kisagi hapo tugawane. Usitaki cha kwangu mimi tu.
Wewe kipato gani wewe? Kuna kipato gani wewe? Mimi nilikwambia kabisa ule mdudu mimi naubeba mule kutakuwa kuna miguo na kweli miguo nilikuta mule bwana nikikuta nguo yani new model kabisa. Nimekuta miguo mule, nimekuta miguo mitambaa deki, nimekuta mule unamuuziaje mtu tambaa deki? Utaonekana una akili. Na nishaonekana mimi sina akili afu kisa wewe. Afu niambie michoro ipo fresh kabisa kwa yule tajiri mazingira yake ipo fresh. Hasa mazingira gani unakuja kuchoreshana mtaani?
Oh, wazoni mwanangu mimi umekuta minguo.
So nimekuta mule kwa na minguo, wewe tambaa deki unamuuzia nani? Usinikodolee macho ujue. Alafu dakika za mwisho mimi sina hela sielewi. Kichwa kimeamka na maji afu maji yenyewe siyaoni ujue. Utakuja kuharibiana mdogo ji ujue. Usiona angalia, ujue roho yangu imetumbuka hapa ujue.
Babu mwesi elewi vile vile. Sema nini nataka nikuelekeza maisha ya kiuni, si unajua? Maisha ya kiuni hapo vipi? Mimi hela nimeacha mtaani. Hela mimi nimeacha mtaani. Hela nimeacha wapi?
Sasa mimi nishakuakia kama hivyo hata siku moja. Mimi ushakuona na mansegere kama hapa hata siku moja. Mimi nakuja na changu rafiki yangu moja mitatu wewe kaka una akili wewe. Mimi sina kana sina akili. Mimi na akili hadi leo naishuka bi mkubwa fresh nikikuwa sina akili. Umri huu mimi nisingeshuka bi mkubwa.
Oa wazoni, oa sikia, umesikia, usitaki tukolomeana. Mimi nishakuelekeza vichenji nimeacha mtaa, nimeacha mtaani. Sawa, umewe muelewa ujue. Usitaki zako za kuleta.
Kwa hiyo ndo kauli yako ya mwisho unaongea hivyo au vipi?
Eh, tasomana maskani.
Wewe mimi bado sijalizika ni.
Ndio hivyo sasa, ulizike usilizike ndio hivyo.
Hamna ndo hivyo, hamna ndo hivyo.
Tayari ushavunja?
Uhakika ila kesi mtaimaliza nyinyi.
Kesi mtamaliza ni kesi gani?
Hivyo nikuulize kwanza wewe. Wewe kilichokufanya ung'ang'ania huko ndani unasubiri nini?
Wewe unataka nifanyeje?
Haujui kama mpenzi wako yule geto ameazima eh?
Mimi siwezi kuondoka kwa sababu nyinyi hamjanileta. Huyo porojo aliyenileta ndio ana uwezo wa kuja kunitoa na wala sio nyinyi.
Akutoe porojo huko chumbani kwake.
Sijui mnanielewa?
Sasa nisikilizeni nikwambieni. Huyo wifi yenu nimejikuta tu limekaa humo ndani. Namuongelesha na kazi ya kuniangalia tu. Yaani yeye ameng'ang'ania kukaa humo ndani, ajui kama mpenzi wake ameshaondoka na ameshakopwa, limeng'ang'ania kukaa humo ndani. Sasa jamani mwambieni kwanza. Ikiwezekana hapa afanye mpango aondoke.
Kiki, nakosaje kujiamini?
Kwani wewe huyo bwana wako wenyewe huyo alipokuambia kwamba lile geto la kwake, wewe akili una eh? Yaani wewe bwana wako anazima geto afu unaleta jeuri. Hivi wewe lile geto lile lingekuwa la yule bwana wako. Umeona eh? Hivi kabisa hata usingekuta chochote ambacho kinamhusu. Ah, kweli wewe yani wewe yani katika watu wa fungu la kukosa naona kwenu mmekosa wewe. Eti upo mimi ndo sijui nini. Mimi sijui ndo nani na nini. Yaani unakaa unaleta jeuri mbele ya watu, tutakufumua sasa hivi.
Thubutu.
Yaani wewe hapo uondoke tu hapa. Sisi hatuna shida na mawifi.
Sikilizeni niwaambie. Hivyo mlivyosema nyinyi, mimi sijakifuata hata hiki kimoja. Sijui mnanielewa? Mimi kwa kaka yenu nimefuata omu tu.
Umu nini wewe, umu nini unakuja geto na vijola umu nini?
Haijalishi.
Eti umu tu, umu tu. Umu nini wewe?
Mnanielewa?
Una nini wewe kwanza? Hebu jiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini.
Nimejiangalia kuanzia juu mpaka chini, ndio maana nimekuja kwa kaka yenu.
Alafu mimi nashangaa, yaani huyu porojo sijui ana matatizo gani?
Mnanionea wivu?
Yaani ndio porojo anatafuta mwanamke wewe. Wewe mwanamke katika wanawake.
Poleni.
Kwanza situjibishe jibishe tu, hatutaki makelele nyumbani kwetu eh. Sio unakuja getoni kwa watu afu unakuja tupanda panda kichwani wenye mageto yetu. Aya, toka.
Mimi na nyumba mna kibanda. Umeambiwa utoke.
Tunaomba toka kwenye kibanda chetu. Toka kwenye kibanda chetu. Aya.
Aya, toka. Na ndio umeshakopwa. Umeingia cha kike, umetoka cha kiume.
Oh, ngoja uangalie mzigo afu mwenyewe nafikiri ukiuona tu mazingira
We!
unavyojisnap, si unajua zile unatupia tip top.
Kwa akina.
Hivyo usitaki kuniambia chochote. Yaani hapa toa mziki, toa hela, yani ndio tuelewane. Yaani la sivyo hapa tuelewane ujue.
Usiletee michezo wazoni, usiletee michezo.
Oh, mimi nakwambia atakuwa tuelewane ujue.